MwAnA kWeTu alipokuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Mnazi Mmoja, mara nyingi alikuwa anawahi sana shuleni, maana alikuwa anatokea mbali, huku usafiri kati ya Mbagala na Mnazi Mmoja ulikuwa mgumu sana. Hivyo basi alidamka mapema sana, na mara nyingi akiongozwa na Doros Mlemeta, mama yake mzazi ambaye alikuwa mwalimu wa shule hii. Ikifika saa 11 na dakika 45 ya asubuhi, tayari walishaingia shule ya wasichana ya Uhuru, kisha wanatembea kwa miguu hadi barabara ya Uhuru, alafu wanaingia Kongo na kisha wanapita mlango wa kuingia Shimoni Kariakoo. Hapa muda huu mara nyingi walikuta foleni kubwa ya malori ya mboga mboga, ndizi, nazi, maharage, soya, dengu, ngano, mchele na mahindi yakiingizwa sokoni humo. Foleni ndefu huku ikisindikizwa na inzi na harufu kali ya vyakula vinavyokwenda kuingia mdomoni na kukaa tumboni kwa mwanadamu ili kumpa nguvu afanye kazi zake. Mara nyingi MwAnA kWeTu aliona kuwa yale maroli yaliyo mbele, ili yasipoteze muda wa foleni, baadhi yao yalikuwa yanashusha mizigo huku yakiwa katika foleni bila kujali yupo umbali gani na lori la kwanza na hata sehemu ya kuhifadhia mizigo. Hapa dereva Utingo na wapagazi walionekana kwanza kujadiliana na kisha kukubaliana kuwa sasa wanashusha huo mzigo. Wakishakubaliana, unaona mara moja wanasafisha njia ile watakayopita hadi kutua yale magunia yao ya nazi, maharage, mahindi, mchele, vitunguu na bidhaa zinginezo. Wakishasafisha njia, wanavua nguo zao walizotoka nazo majumbani mwao hadi viatu, kisha wanavaa kaptura za kazi, miili yao ikiwa wazi, malaika, masharafa na vinyoleo tele mithili ya nyani mkubwa katika mbuga ya Serengeti vikionekana. Kisha wanaanza kushusha mizigo hiyo hadi inakamilika, na wakimaliza, mwenye mzigo anawalipa wapagazi pesa yao na lori linaondoka katika foleni na kurudi mitaani kusaka mizigo ya kurudi nayo, iwe Lushoto, Njombe, Songea, Iringa, Makambako, Mahenge, Shinyanga, Tabora au Mwanza.
Kama wewe ungenipenda, kwa nini kunidanganya bwana we? Kujibandika madaraka siyo yako bwana wewe. Kama wewe ungenipenda, kwa nini kunidanganya bwana we? Kujibandika madaraka siyo yako bwana wewe. Nimesikia tetesi kuwa una lolote, hata kazi unaye, unazurura mchana kutwa kupita kurandaranda mitaani. Nimesikia tetesi kuwa una lolote, hata kazi unaye, unazurura mchana kutwa kupita kurandaranda mitaani. Kumbe ukuwa na uwezo wa kunioa ila kuniharibia maisha. Heri kuniambia ukweli ulivyo kuliko kunidanganya nikuelewe vipi? Babu we, uaminifu wako uko wapi? Baba, nikuelewe vipi? Babu we, uaminifu wako uko wapi? Baba. Ah, Kemkandika.
Kwa kukubali wito wako Karubandika e, kwa kukubali wito wako Karubandika e. Hayo yote ni matatizo ya dunia baba, hayo yote ni matatizo ya dunia baba.
Nilitaka kujitumbukiza ndani ya moto mie, kumbe bwana yule hana kitanda wala shuka, pakulala hana, analala kwenye stendi ya basi, pakulala hana, anakesha kwenye kituo cha muda.
Pole kijana.
Karubandika yoyo, acha vituko e baba,
Usinione bwege baba,
Karubandika e.
usinione bwege baba, kwa kukubali wito wako Karubandika e, kwa kukubali wito wako Karubandika e. Hayo yote ni matatizo ya dunia baba, hayo yote ni matatizo ya dunia baba.
Nilitaka kujitumbukiza ndani ya moto mie, kumbe bwana yule hana kitanda wala shuka, pakulala hana, analala kwenye stendi ya basi, pakulala hana, anakesha kwenye kituo cha muda. Karubandika yoyo, acha vituko e baba,
Usinione bwege baba,
Karubandika e.
usinione bwege baba, kwa kukubali wito wako Karubandika e, kwa kukubali wito wako Karubandika e. Hayo yote ni matatizo ya dunia baba, hayo yote ni matatizo ya dunia baba.
Akiingia kwenye baa, kazi yake kuomba bia. Akiingia kwenye baa, kazi yake kuomba bia, hana hata aibu. Sigara pia anaomba mitaani na kwenye masto hujitangazia kuwa yeye ni mkurugenzi wa kampuni fulani yo. Kumbe sivyo hivyo.
Usinione bwege baba,
Karubandika
usinione bwege baba, kwa kukubali wito wako Karubandika e, kwa kukubali wito wako Karubandika e. Hayo yote ni matatizo ya dunia baba, hayo yote ni matatizo ya dunia baba.
Marisha, Marisha, kazi kwako baba, leta ngoma.
Kipindi hiki MwAnA kWeTu ni mdogo na mara nyingi aliambatana na mama yake, maana Dar es Salaam ukabaji ulikuwa nje nje. MwAnA kWeTu akiwa hapa anakumbuka na hili. Kipindi hiki mara nyingi macho yangu yalishuhudia taswira tofauti tofauti za hizi harakati sokoni Kariakoo. Muda mwingine magunia yapo mabegani mwa wapagazi yanashushwa na kupelekwa sokoni. Muda mwingine wapagazi wanalipwa pesa zao baada ya kazi, na muda mwingine wapagazi wanagawana pesa huku wakisema sina chenji, pesa yako nitakupa baadaye. Muda mwingine wakisema kuwa mzigo huu kazi yake tumekopwa hadi jamaa auze mzigo wake. Muda mwingine macho yangu yaliona wapagazi wanasafisha njia, na muda mwingine roli linaingia sokoni huku wapagazi wanadandia juu kuingia ulimo mzigo. Maneno kadhaa yakisikika: hii ni mali ya Shinyanga, haya maharage ni ya Mbeya, maji kuni mara moja, huu mchele ni mpya. Maneno hayo yalikuwa yakipamba mandhari hiyo. MwAnA kWeTu anapita zake kwa kando huku akikabiliana na ukali wa mama yake. Mama yake akisema, wewe acha kushangaa shangaa mwanangu, unashangaa nini? Kashangae feri, meli inaelea huku shilingi inazama. Angalia mbao hizo, angalia misumari, angalia vitu vyenye ncha kali pembeni vilivyotupwa kando na wapagazi wakati wanasafisha njia yao. Utapamiwa na wapagazi, ongeza mwendo tuwai shuleni.
MwAnA kWeTu anaongeza mwendo na anaepusha kushangaa shangaa na anawahi zake shuleni.
Sikusimuliwa hayo ninayoyasema, nimekusikia mwenyewe ukimsimanga yule msichana. Eti kwa nini amempenda mtu kama Chidumule? Kwanza fukara, sina gari wala nyumba, nitampa nini yeye huyo bibi jamani? Oh. Sikusimuliwa hayo ninayoyasema, nimekusikia mwenyewe ukimsimanga yule msichana. Eti kwa nini amempenda mtu kama mimi? Kwanza fukara, sina mbele wala nyuma, nitampa nini yeye huyo bibi jamani? Oh.
Ameshasema kutakika chonjo, ameshasema kutakika chonjo.
Lazima katika mapenzi kamwe hakuna, na penzi la pesa duniani halipo, kwani hata kobe ana mpenzi wake na kamwe hajui pesa. Oh baba, ninasema unamponda yule kijana ili bibi akuthamini wewe. Ukimpenda msichana sema naye pole pole, kamwe hakuna haja ya kumkashifu kijana mwenzio baba.
Ameshasema kutakika chonjo, ameshasema kutakika chonjo. Usitumie pesa kama fimbo kaka, mambo ya pesa mpaka makubaliano, hapa ni kwa pesa wanatamani. Usitumie pesa kama fimbo kaka, mambo ya pesa mpaka makubaliano, hapa ni kwa pesa wanatamani.
Ikiwa mapenzi paka bibi yakupende, hata kama fundi wa kuonga paka bibi yakubali.
Usitumie pesa kama fimbo kaka, mambo ya pesa mpaka makubaliano, hapa ni kwa pesa wanatamani.
Ikiwa mapenzi paka bibi yakupende, hata kama mzee Kimwana, lakini kwa mipango.
Usitumie pesa kama fimbo kaka, mambo ya pesa mpaka makubaliano, hapa ni kwa pesa wanatamani.
Sikia baba o, Sesi amesema Kosma mpaka kufa nami nasema Sesi wangu wa kufa na kuzikana.
Usitumie pesa kama fimbo kaka, mambo ya pesa mpaka makubaliano, hapa ni kwa pesa wanatamani.
O kipenzi changu baba, hata njiwa na mpenzi wake kwenye tundu ingawa njiwa hajui noti wala shilingi ilivyo.
Usitumie pesa kama fimbo kaka, mambo ya pesa mpaka makubaliano, hapa ni kwa pesa wanatamani.
Sikia baba,
Msikilizaji wangu, haya ni ya mwaka 1987 jijini Dar es Salaam, huku MwAnA kWeTu akiwa kijana mdogo. Kwa nini siku ya leo MwAnA kWeTu amekumbuka kisa hiki cha miaka tele nyuma pale sokoni Kariakoo? MwAnA kWeTu analinganisha Tanzania leo na mzigo ndani ya roli hapa sokoni Kariakoo, ambapo malori kadhaa yanashusha mizigo, huku mpagazi wa mizigo hiyo MwAnA kWeTu amelinganisha na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye jukumu lake ni kuhakikisha roli letu linashusha mzigo salama ili iweze kuwafikia wateja ambao ni mimi, wewe na yule, na tule ili tupate uhai. MwAnA kWeTu anavyomtazama Rais Samia ni kweli yu kando ya roli na anashusha mzigo hii huku akiipenda kazi yake nzuri ya upagazi. MwAnA kWeTu anapomtazama kiongozi huyo anaona kuwa changamoto kubwa ni namna anavyoifanya kazi hii ya upagazi. Hilo ndio tatizo. Wenye roli wamemwamini na kumpa mzigo au shushe, lakini anaushusha mzigo huo huku akiwa amevaa viatu vya mchuchumio, huku njia yake hakuifanyia usafi kabla, huku njia hii ina misumari kadhaa, vitu tele vyenye ncha kali, ambapo kuweza kutembea tu bila mzigo kazi ipo. Vipi anapotembea akiwa na mzigo begani, viatu vya mchuchumio? Je, ataweza kufikisha salama mzigo watu bila ya kupiga daflao? Kwa hakika mzigo huu ni mzito mno tangu yale ya Rais John Pombe Magufuli, maana kifo chake kimeacha yake na mizigo yake, na mizigo yake imebaki, ambapo Rais Samia alitakiwa kuhakikisha kwanza na umaliza kushusha mzigo wa Magufuli wote, na ndipo angeanza kushusha mzigo wake. Kwa hili msikilizaji wangu, naomba nitoe mfano mdogo tu. Ukanda wa pwani ya Tanzania unalalamika sana kuwa ndugu zao wengi wamepoteza uhai na hawajulikani walipo. Mpaka sasa hakuna majibu. Baadhi ya familia wanawake walikaa eda hadi wakaolewa na wanaume wengine bila ya kujua mume wao kipi kilimkuta. Zipo familia rejea familia ya Minangu pale Mbagala Sabasaba. Haya ya kipindi cha Rais John Magufuli, jamii haijui mtu wao yu wapi wala maiti yake iko wapi. Haya ni ya ukanda wa pwani ya Tanzania. Mara zote rais kutoka Zanzibar, watu wa ukanda wa pwani huwa hawana maneno naye, maana ni sehemu ya ndugu yao. Jamii ya pwani iliamini kuwa ujio wa Rais Samia angeshughulika ya hili la ukanda huu ukapata majibu, na akijumuisha kuyafanyia kazi na yale mengineyo ya maeneo mengine ya Tanzania, watu waliopotea au kuuawa na hata waliopigwa risasi, na Mungu kawajalia uhai hadi leo, na waliofanya hivyo wangejulikana na sheria ingefuata mkondo wake. Hili linaonekana wazi kuwa Rais Samia Mungu hakumjalia kuliona na wala kulifanyia kazi. Rais Samia angejali wa kuliona hili na kulifanyia kazi, angesafisha njia yake na neema zingemtembelea, huku angefuta machozi ya Watanzania wote hawa wanyonge. Sasa hili halikufanywa kazi, bado kuna mzigo ule wa Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata, ambapo haya ni ya Rais Samia mwenyewe. Je, atawezaje kuishusha mizigo hiyo katika mabega yake ndani ya roli huku njia ikiwa haijasafishwa? Watu wa pwani na watu wa Zanzibar ni ndugu miaka mingi, sio leo, sio jana, sio juzi, sio kwa sababu ya Uislamu, maana hii dini imekuta watu wanaishi.
Nimeamua kupumzisha moyo wangu, maana siku nyingi unateseka juu yangu, kutwa kupelekwa puta na akili yangu, eti kisa kuridhisha mwili wangu. Acha nikajaribu na kwingine, sio fungu langu pengine, moyo sukuma damu si vingine, mwili usijezusha na vingine, kuanza kuparama na mengine, moyo sukuma damu si vingine, sukuma damu si vingine, moyo usichanganye na mengine, moyo sukuma damu si vingine, usichanganye na mengine.
Katika hili nitoe kisa cha Mzanzibari Mkristo mmoja, marehemu Balozi Isaac Sepetu. Kuna siku alifika Kibaha, nadhani katika uchaguzi wa mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Wajumbe walikuwa na furaha tele, maana Balozi Sepetu alivyosimama uchaguzi huu, alisimamia uchaguzi huu na hata namna alivyokuwa anaongoza, maana waliona ni mithili ya ndugu yao akiongoza kikao hiki. Hizi ni za jamii ndugu, mbona Rais Samia anawaacha njia panda?
Mimi ni mtu mwingine, Funzwa na mengi, moyo sukuma damu si vingine. Tena usidanganywe na mwili, umeumbwa kutamani mengi, usije nikumbusha ya kule. Sukuma damu si vingine, moyo usichanganye na mengine. Moyo sukuma damu si vingine, usichanganye na mengine. Danganya, danganya, danganya moyo, danganya moyo, sukuma damu si vingine, moyo usichanganye na mengine, moyo sukuma damu si vingine, usichanganye na mengine.
Msikilizaji wangu, kumbuka katika kisa hiki cha wapagazi pale sokoni Kariakoo, nafuu ilikuwa kwa wale wapagazi wa sokoni Kariakoo waliofanya usafi wa njia yao kwanza, huku zile mbao na misumari na vitu vyenye ncha kali waliviweka kando. Rejea maneno ya Mwalimu Dorothy Mlemeta, mama MwAnA kWeTu, kwa mwanawe. Sema wewe acha kushangaa shangaa mwanangu, unashangaa nini? Kashangae feri, meli inaelea huku shilingi inazama. Angalia mbao hizo, misumari na vitu vyenye ncha kali pembeni vilivyotupwa kando na wapagazi wakati wanasafisha njia. Utapamiwa na wapagazi mwanangu, ongeza mwendo tuwahi shuleni. Leo hii kuna mbiu ya katiba mpya. Sawa, unaweza kusema katiba mpya ndio. Huyu anayepiga zumari la katiba mpya watu wanamtuhumu akiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya juu ya Shedrack Chaula na Mdude Nyagachi walipotea. Mpaka leo hii hana majibu. Kama mtu ameshindwa kumlinda binadamu mwenzake hadi anapotea, yeye akiwa mkuu wa mkoa anawezaje kusaidia maandishi ya kuliongoza taifa kukaa vizuri na kuepusha mgogoro? Hayasemwi haya kisa majina yenu ni mazuri sana ama ni mabaya, la hasha, bali kwanza mnalipwa mishahara ya umma na kodi za Watanzania, na pili, lazima mjue tatizo sio katiba mpya tu. Tatizo linawezekana hata wanaotakiwa kutuongoza kuelekea huko. Watu kama hawamtaki mpishi, utalazimisha apike. Mpishi huyo atapika chakula, hata kama chakula kitakachopikwa kitapikwa kweli kweli, ataweka kile kiungo, watu watakwenda mesini kula, lakini nakwambia chakula hiki hakiwezi kupita kooni, maana watatapika. Jiulize, mtu huyu huyu anaongea na jamii juu ya katiba mpya. Jamii inadai Mdude Nyagachi yuko wapi? Shedrack Chaula hatumuoni. Unaweza kusema katiba mpya, watu wakakwambia Oktoba 29, 2025. Unawajibu nini? Unasema katiba mpya, watu wakakwambia Tundu Lissu. Unajibu nini? Unaweza kusema katiba mpya, watu watakueleza Humphrey Polepole yupo wapi? Je, unawakamata na kuwafunga watu kama hawa?
Mobali nanga, botikelanga mobali ye. Mobali nanga, manga nazokingo ya ye. Mobali nanga, nga naleli mobali yo. Mobali nanga, mbanda botikelanga mobali yo. Mobali nanga, manga nazoki motema ye. Mobali nanga, mbanda botikelanga mobali yo. Mobali nanga, nga naleli basalisi ye. Mobali nanga, manga nazoki ngoya ye. Mobali nanga, manga nazoki ngoya ye. Mobali nanga, mbanda botikelanga mobali yo. Mobali nanga, nga nabeli motema. Mobali nanga, mbanda botikelanga mobali yo. Mobali nanga.
Kumbuka hawa ndio wanaokulipa mshahara wako wewe kukalia kiti hicho. Hapa msikilizaji wangu, utabaini staili ya uongozi ndiyo shida. Badala ya kutupunguzia malalamiko kwa jamii, inaongeza ongeza malalamiko mapya kila uchao, na hapa hata kipi cha kufanya kinajionyesha tu. Katika mazingira kama haya, unaweza kushusha tenga la nyanya mbivu na zikabaki salama. MwAnA kWeTu upo. Kumbuka tunashusha tenga la nyanya mbivu katika mazingira kama haya. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Yoka mushosho ya bana Mazembe, yoka mushosho ya bana Mazembe, yoka mushosho ya bana Mazembe. Aba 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 aba